Mkuu Kiongozi, uendelee na itifaki ya kiapo.
Kiapo. Philip Isdor Mpango.
Mimi Philip Isdor Mpango naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Philip Isdor Mpango naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu ya makamu wa rais, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Philip Isdor Mpango naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kinachoendelea sasa wa kiapo. Asante sana, tuwapigie makofi mengi sana, tupigie makofi mengi sana Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango. Kinachofuata sasa, naomba maafisa wa itifaki tumuongoze Mheshimiwa Makamu wa Rais kwenda kwenye kiti chake cha kiitifaki kwa hapa tulipo cha Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tumpigie makofi mengi wakati wote anapotoka sehemu aliyokula kiapo kuelekea sehemu atakayoketi katika kiti chake cha Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sote basi tusimame tukimwacha Mheshimiwa Rais, tusimame kumkaribisha kwa bashasha makamu wetu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Ni kwa sababu tuko kwenye maombolezo, nilitamani kusema Tanzania oye! Asanteni sana, karibuni tuketi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo hapa, Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ali Kakulwa, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Binilith Satano Mahenge, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Profesa Adelardus Kilangi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ndugu Philip Mangula, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara, ndugu wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa Mama Mboni Mpaye Mpango, mke wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ningeomba asimame ili sote tumfahamu. Mama, karibu na uwapungie mikono. Asante, tumpige makofi mengi sana mama. Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu. Tunaye Mheshimiwa John Samuel Malecela, tunaye Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda ambaye ameongozana na mkewe Mama Tunu Pinda. Tunao makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wa wizara zetu hapa Tanzania. Tunao waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, japo wamekuja kwa uwakilishi. Tunao wabunge kutoka Kigoma, mkisimama itakuwa vizuri. Asanteni sana. Tunao pia wabunge kutoka hapa Dodoma makao makuu, pia wamekuja kwa tukio hili. Mheshimiwa Rais, tunaye Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani mstaafu Sivangilwa Sikalalilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili. Tunao wenyeviti na makamu wenyeviti wa kamati za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunao viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali. Tunao waandishi wa habari, wageni mbalimbali walioalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, natambua kuwa taifa letu bado lipo katika maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki dunia tarehe 17 Machi 2021. Tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Amina. Leo tumekutana hapa kwa tukio lililokamilika hivi punde ambalo ni la kuapishwa kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, na nilikuwa namuuliza pale kuthibitisha, anasema kumbe kuna jina lilikuwa limejificha, anaitwa Dr. Philip Isdor Nzabayanga Mpango. Mheshimiwa Rais, japo si kwa itifaki, lakini naomba kwa upendeleo kwanza nimpongeze kwa majukumu makubwa ambayo leo ameapa ya kulitumikia taifa letu. Bila shaka Watanzania wote tunaungana nawe Mheshimiwa Rais kumwombea kila la heri ili atekeleze majukumu hayo vizuri na kwa manufaa ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako katika tukio hili naomba tupokee salamu kutoka kwa viongozi wachache na baadaye tusikilize hotuba yako. Mheshimiwa Rais, katika nafasi ya kwanza naomba nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, kwa salamu fupi za dakika 3-5 kabla ya kuendelea na salamu nyingine.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Hemed, Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Spika Job Ndugai, viongozi wote walioko hapa, Katibu Mkuu Kiongozi na viongozi wote ambao wametajwa kwenye itifaki. Mimi langu ni pongezi sana kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais na ushirikiano ambao mahakama imekuwa ikitoa wakati alipokuwa waziri wa fedha, tutauendeleza katika ngazi nyingine ambayo ni ngazi kubwa zaidi ya kitaifa. Mimi ninachowaomba Watanzania ili kumsaidia Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Rais wafanye kazi zao vizuri, tufuate sheria, tufuate taratibu, kila mtu afanye kazi zake kwa mujibu wa sheria na tusiwajaze na vitu vidogo vidogo, tuwaachie wafanye mambo makubwa makubwa na sisi tufanye mambo yote ambayo yameainishwa katika sheria. Kuna mtaalamu mmoja amesema kwamba ukituondoa sisi binadamu, ukaacha sheria, ukaziprogram ziweze kufanya kazi, zinaweza kufanya kazi vizuri zaidi. Tatizo siku zote huwa ni sisi binadamu. Nakumbuka Mheshimiwa Rais, wakati ulipokuja kuzindua wiki ya sheria ulizungumza kwamba tatizo kubwa la utekelezaji wa sheria na haki ni nafsi yetu sisi wenyewe. Sheria huwa haina tatizo lolote, lakini sheria ikitumika vibaya huwa inakuwa ni hatari sana kwa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo naomba tu wananchi tufanye kazi zetu, tusipeleke vitu vidogo vidogo kwa Mheshimiwa Rais, vitu vidogo vidogo kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tuwaache wazingatie, wafanye kazi kubwa ambazo ni kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hayo machache, ningependa kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunikaribisha Ikulu ili kuwa mmoja wa mashahidi. Nakushukuru sana.
Asante, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu.